دوما قريب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allahumma salli wa sallim ala habibina almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'de. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia website yetu www.nouralmustafatz.org, katika masuala yaliyoulizwa, swala la mwanzo linasema mjamzito atakapohofia mtoto wake kuja kupata matatizo, je, anatakiwa afunge au asifunge? Jawabu lake, yani afunge au asifunge? Jawabu lake asifunge. Jawabu lake asifunge, kwa maana anahofia kitakuja kudhurika kile kilichoko tumboni. Kwa hiyo asifunge mwanamama huyu mjamzito anayemhofia mwanake. Lakini swala la pili likaulizwa. Kabla ya kuingia swala la pili, tuone atakapokuwa yeye hakufunga inakuweje juu yake. Yajibu alaihi alqada, yajibu alaiha alqada, inamlazimikia mwanamama huyu kuja kulipa qadha, na qadha yake imeulizwa, utaratibu wake umeulizwa katika swala la pili. Swala la pili likasema, na je, asipofunga anatakiwa aje alipe vipi hiyo funga yake? Swala liloulizwa katika website, anatakiwa kuja kuilipa kadhaa saumu yake, lakini saumu yake hiyo atakuwa pamoja na fidia anapokuwa analipa kadhaa na huku anatoa kibaba. Swala la tatu likauliza, mnyonyeshaji atakapohofia mtoto wake kuja kupata matatizo, je, anatakiwa afunge au asifunge? Ni kweli kabisa, na yeye pia vile vile inafanana na lile sura yake na lile swala la mwanzo, anatakiwa asifunge ili mtoto asije akapata madhara, na inamwajibikia juu yake mwanamama huyu kuja kulipa kadhaa. Likauliza swala la nne, na je, asipofunga anatakiwa aje alipe vipi hiyo funga yake? Hiyo funga yake aloiacha huyu mama anayenyonyesha atakuja kuilipa kwa njia gani? Tumesema yajibu alaika alqadha, ni lazima anawajibikiwa na yeye kuja kuilipa kadha saumu yake, atatoa na fidia kama yule mjamzito. Ina maana atakuwa analipa siku zile ambazo alizokula mchana wa Ramadhani kwa kuhofia mwanake, atakula, na atakapokuwa amekula kulipa kwake atakuja kulipa saumu ambayo ni ya kadhaa, atafunga na huku anatoa fidia ambayo ni kibaba kimoja. Siku ile anapokuwa amelipa kadhaa, anafuturu. Baada ya kuwa ishafika magharibi anafuturu, kinachofuatia baada ya kufuturu atatoa kibaba kimoja kama ni fidia, yani alqadha wal fidia. Swala la tano limeuliza, mwanamke aliyefunga akaja akapatwa na haidhi katikati ya Ramadhani au ya mchana wa Ramadhani, ni ipi hukumu yake? Mwanamama, mwanamke alikuwa ametia nia usiku wa Ramadhani ya kwamba kesho atafunga, mpaka asubuhi yuko vyema tu, ana saumu yake, mida ya saa 5 ana saumu yake.
Ikaendelea kufika saa 7 dhuhuri au laasiri au hata saa 2, akaweza kuona tuluul mane, ikachomoza kizuizi cha kuizuia saumu yake ambaye ni haidhi. Hukumu yake mwanamama huyu iko vipi? Mwanamama huyu saumu yake inabatilika, saumu yake ni batil, isipokuwa yusannu, ni suna imsaki, kujizuia kutokula mpaka aje ale na wenye kufuturu, lakini yajibu alaihi alqada, inamwajibikia juu yake siku hii kuja kuilipa. Kwa maana Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, kamwambia kwamba tunakuwa tunafunga, lakini kabla ya kumaliza saumu katikati hatujaftari inatokea haidhi, vipi? Akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maana ya hadithi, akamwambia Bibi Aisha, utakuwa saumu imebatilika, utakuja kuilipa qadhaa, lakini ni vyema ukajizuia kula, ni vyema ukajizuia kula. Kwa hiyo itamwajibikia mwanamama huyu saumu yake kuja kuilipa qadhaa, na wakati huo huo saumu yake imebatilika na imesuniwa kuacha kula, akavuta subra mpaka wakati ule wa kufutari, akaja akafuturu na wale waliokuwa wamefunga. Wallahu a'lam. Kwa siku ya leo itakuwa maswali yaliyokuwa yameulizwa ni haya tuliyokwisha kuyazungumza. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
Ramadan.